Habari za leo, karibu tena. Leo nitaelezea sehemu tatu ambazo vidonda vya tumbo huwa zinashambulia, na maana ni sehemu ambazo H. pylori moja kwa moja huwa inashambulia. Sehemu namba moja huwa inashambulia kwenye kuta za tumbo ambayo tunasema ni gastric ulcers. Mara nyingi huyu mtu atakuwa na gesi, atakuwa na kiungulia. Hiyo ni sehemu namba moja ambayo anashambuliwa na H. pylori. Lakini pia huyu mtu akiwa anakula anakuwa anapata maumivu makali sana na huwa anakosa hamu ya kula na anakonda. Lakini sehemu ya pili ni kwenye utumbo mdogo ambayo tunasema duodenum, ambapo mara nyingi huyu mtu hawezi kukonda. Ndio maana mmekuwa mkiuliza kwamba inakuwaje mtu akondi na ana vidonda, ujue kwamba vimeshambulia kwenye utumbo mdogo. Lakini pia huyu mtu huwa anakuwa na hamu ya kula sana. Kama unapata hamu ya kula sana, basi jua upo kwenye vidonda vya tumbo ambavyo vipo kwenye ukuta kwenye utumbo mdogo. Lakini sehemu nyingine ambayo inashambuliwa na vidonda vya tumbo ni sehemu ya koo la chakula. Mara nyingi utakuta kooni kama vile kuna kitu kimeweza kukukaba, lakini pia utahisi kwenye koo kama vile chakula kinapita kwa maumivu makali na changamoto nyingi utazipata kwenye koo. Kwa hiyo hayo ndo baadhi ya maeneo ambayo yameweza kushambuliwa na H. pylori. Niambie hapo chini, je, wewe unahisi vidonda vyako vya tumbo vimekushambulia sehemu gani kulingana na maelekezo ambayo nimetoa? Kama una changamoto, basi wasiliana na sisi ili uweze kupata tiba sahihi na salama. Karibu.